Nataka nizungumze na mtu ambaye amekata tamaa. Huyo ndo namtaka leo. Mtu ambaye amefika mahali ameona kabisa this is too much. Amefika mahali ameona kabisa hii ngoma ni nzito kwake. Huyo ndo mtu nataka kuzungumza naye jioni ya leo.
Amen.
Na Mungu amenituma kwa huyo mtu leo.
Amen.
Mtu ambaye amefika mahali ya kwamba there is no, hakuna njia tena. Yaani amefika mahali haoni njia, haoni inawezekana. Haoni inawezekana, haoni anyway, haoni njia tena kabisa. Yaani kila akijichunguza, akijiangalia anaona kabisa kufeli, anaona kabisa ngoma nzito. Na kuna wale ambao ni kama mimi ambao endapo Mungu hataingilia kati kesi yetu leo, tuko kwenye hatari ya aibu, tuko kwenye hatari ya kuaibika, tuko kwenye hatari ya mauti, tuko kwenye hatari kubwa endapo Mungu hataingilia kesi yetu siku ya leo. Yaani kuna wale ambao wako kama mimi, sijui kama wako hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambao endapo Mungu leo hatahusika, hatashughulika na maisha yao, kuna matatizo makubwa yataibuka. Yaani leo hawana option ya kwamba kuna siku nyingine nitaomba. Yaani kuna wale ambao wako kama mimi, sizungumzi, sijui wewe, lakini huenda kuna mtu kama mimi leo kwenye hii ibada amekuja hapo, endapo Mungu akisipopitisha neema, endapo Mungu asipomuona huyo mtu, hana siku nyingine tena ya kusema nitaomba alafu Mungu afanye. Yaani leo ndo siku ya final, yaani ndo siku ya hukumu ya kesi yake.
Amen. Amen.
Lazima majibu yatoke, either positive or negative, but in this arena there is always a positive answer concerning your case.
Amen.
Nataka nikuambie Mungu ambaye ninamwabudu kwenye hii madhabahu ni Mungu wa namna gani. Sikiliza kwa makini alafu umshike.
Amen.
Ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa vita yoyote toka imeumbwa misingi ya ulimwengu.
Amen.
Sema Mungu wa hapa kwenye madhabahu ya majibu ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa vita yoyote.
Mungu wa hapa kwenye madhabahu ya majibu ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa vita yoyote.
Hebu sema na mimi, sema Mungu wetu Yahweh Sabaoth ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa vita yoyote, hajawahi hata kaa ashindwe vita yoyote.
Mungu wetu Yahweh Sabaoth ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa vita yoyote, hajawahi hata kaa ashindwe vita yoyote.
Kwa hiyo vita zote zilishawahi kupiganwa mbinguni, duniani, endapo Yesu akitamkwa, hiyo vita ilikuwa ni ya ushindi.
Amen.
Ni Mungu ambaye hajawahi surrender kwa mashetani.
Amen.
Hajawahi surrender kwa ugonjwa.
Amen.
Hajawahi surrender kwa matatizo. Hajawahi surrender kwa issue yoyote. Ni Mungu ambaye popote alipoletewa changamoto alisolve. Ana hekima iliyo juu kuliko hekima yoyote ile chini ya jua. Hekima ya Mungu inaweza leta majibu mahali ambapo maswali yamekuwa magumu, wanadamu wameshindwa kuleta majibu. Ni Mungu ambaye ana hekima ya kuleta solution mahali ambapo there is no solution.
Amen.
He is the way maker, promise keeper, covenant keeper. The one who can raise someone from the scratch. Anaweza kumuinua mtu kutoka chini akampandisha juu, akamketisha na wafalme.
Amen.
Mungu ambaye anaweza washusha walioko wafalme akafanya watu wa kawaida, na ambao sio wafalme akafanya kuwa wafalme.
Amen.
Huyo ndio Mungu tunayemwamini kwenye ibada hii ya leo.
Amen. Amen.
Mungu ambaye anaweza sababisha mzoga. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 14, can you go there? Waamuzi 14. Nataka nikuonyeshe the way God can deal with us. Vile ambavyo Mungu anaweza kadeal na sisi. Hallelujah.
Amen.
Hello.
Hello.
Are we together now?
Yes.
Hallelujah. Yuko mtu anaitwa Samson. Wangapi wanamfahamu Samson?
Amen.
Unamfahamu Samson?
Amen.
Samson alikuwa anaweza kararua simba akamua hapo hapo. Samson alikuwa na uwezo wa kupiga watu kwa mfupa wa taya wa mnyama, akaua maelfu ya watu. Kai, rudi hapo kuanzia mstari wa 5. Let us see the story. Hiyo habari. Samson na wazazi wake ilikuwa kuna, hebu rudi mwanzo kabisa verse 1 tuone hapo. Haleluya. Anzia mstari wa kwanza andika mpaka mstari wa 8. Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie hii habari ya Samson, then we need to learn. Then tutakuja habari ya mtu mmoja anaitwa Balaam na Balak.
Alafu baada ya hapo tutakuja kwa mtu mmoja mwamba kabisa, Daudi, kwenye kitabu cha Zaburi 46. And then tutakuja kwenye kitabu mwamba mmoja anaitwa Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hallelujah.
Amen.
Tutaangalia majamaa the way they fight. Kai ni watu ambao walikuwa kwenye realm ambao hawajawahi shindwa, mheshimiwa. Hata kama uinue kitu gani hawarudi nyuma. Siku moja Samsoni aliteremka na kwenda Timna ambako alimuona msichana mmoja Mfilisti. Sema Mfilisti.
Mfilisti.
Ayo, alo, katika vitu ambavyo Samsoni alishindaga ni kujizuia kwenye eneo la wadada. Hajawahi kushindaga. Popote ambapo mwanamke alitokea, Samsoni alianguka. Hajawahi shindaga Samsoni kwenye eneo hili la wanawake. Kwa hiyo na wewe pia kama hili eneo linakuwa ni gumu, surrender kwa Bwana.
Amen.
Yaani kuna mtu yoyote mwanamke akiapia, endapo hata kwa message anaacha ibada anaondoka. May God help us. God forbid. Hallelujah. Mungu aepushie mbali.
Amen. Amen.
Hasa Samson akawa ameteremkia kwenda Timna kwa sababu kuna mdada alimuona huko. Sasa nenda mstari wa pili quickly sana. Anasema aliporudi nyumbani akawaambia wazazi wake, nimemuona msichana mmoja Mfilisti huko Timna, niozeni msichana huyo. Anawaambia wazazi wake Samson. Next verse 3. Anasema lakini wazazi wake wakamwambia, je, hakuna msichana yeyote miongoni mwa ndugu zako au kati ya watu wetu mpaka uende ukaoe hao wasiotahiriwa? Lakini Samsoni akamwambia baba yake, niozeni msichana huyo maana ananipendeza sana. Samsoni akang'ang'ana zaidi ya hapo. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 4. Wazazi wake hawakujua kwamba huo ulikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa anatafuta kisa cha kuchukua hatua dhidi ya Wafilisti. Wakati huo Wafilisti waliwatawala Waisraeli. Nenda mstari wa 5. Samson na wazazi wake waliondoka kwenda Timna. Walipofika huko kwenye mashamba ya mizabibu, mwana simba mmoja, hapo ndipo issue inaanza kutokea.
Amen.
Mwana simba mmoja akatokea akamngurumia Samson. Kosa kubwa la yule simba ni kumngurumia Samson. Yaani simba asingeuawa endapo angenyamaza. Kosa kubwa la shetani kupigwa leo ni kwa sababu ameingia kwenye familia.
Amen.
Yaani kosa kubwa la shetani wa kansa, changamoto yake ni kukugusa we masihi wa Bwana.
Mm.
Hakuna kosa ambalo shetani amefanya kama kuingia kwenye familia yako.
Mm.
Yaani hilo ndo kosa kubwa. Samson simba akamngurumia. Kai, mstari wa 6 anasema hivi, basi roho ya Mwenyezi Mungu namuomba ingie ndani yako leo. Roho ya Mwenyezi Mungu ikamuingia Samsoni kwa nguvu, akamrarua huyo simba kama mtu araruavyo mwanambuzi.
Amen.
Naye Samsoni hakuambia wazazi wake kisa hicho. Nenda mstari wa 7 haraka. Kisha akateremka akaenda kumzungumza na yule msichana, huyo msichana aliyempendeza sana Samsoni. Sio kila kinachokupendeza kina mapenzi ya Mungu.
Mm.
Sio kila kitu kinachokufurahisha kinamfurahisha Yesu. Sio kila mtu anayekufurahisha anamfurahisha Mungu. Ama sio kila unachokipenda lazima Mungu awe anakupenda.
Ndio.
Lazima ujifunze kuya engage mapenzi yako na mapenzi ya Mungu. Yani what you love and what God loves. Na lazima ujue kuintegrate maisha yako na neno la Mungu. Manake hauna majibu kama maswali ulionayo haujaliingiza neno la Mungu litoe majibu kwenye ile kesi. Manake kesi yoyote ambayo utaitatua nje na neno la Mungu, hiyo kesi itarudi tena. Nimeona watu wengi sana wakiombewa. Kwa ukiona changamoto inarudia mara kwa mara, sometimes haijakutana neno la Mungu lenye uwezo kumfungua. Kwa sababu hatufunguliwi kwa kuwekewa mkono peke yake, tunafunguliwa kwa kufundishwa kweli ya Mungu.
Amen.
Na hiyo kweli ndio itakayetuweka huru, kwa sababu Biblia inasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya.
Amen.
Samsoni akamua yule simba. Alipomua yule simba akaondoka. Alipoondoka Samson kuelekea alikoelekea kule Timna kwa yule msichana, alipokuwa anarudi, mstari wa 8 akasema baada ya siku chache alirudi huko Timna kumchukua huyo msichana. Alipokuwa njiani akageuka pembeni kuona mzoga wa yule simba. Unaona hapo? Manake simba amefanya nini?
Amekufa.
Amekufa. Haleluya. Na ameshaanza kuoza, akaona mzoga wa nini?
Amen.
Wa simba.
Wasimba.
Nisaidieni nyinyi mliosoma udaktari. Kitu kilichokufa kina sifa gani? Tajia hata mbili tatu. Kitu kilichokufa chenye mzoga. Tusaidie, kina sifa gani? Kitu kilichokufa
Kwanza kinakuwa kinatoa harufu na.
kinatoa harufu lakini mbaya. Is it? Si ndio? Kina wadudu, eh? Inzi wanapatikana kwenye kile kitu kilichooza. Is it? Lakini tutazame hii kesi ya Samson, ni tofauti kabisa. Sijui kama Biblia inadanganya, lakini neno la Mungu liko na ukweli wote. Anasema akakuta huo kuona mzoga wa yule simba, na kumbe kulikuwa na nyuki ndani ya mzoga na asali. Hey.
Mimi mpaka leo natafakari neno linanichanganya mpaka sasa hivi. Kwenye mzoga simba aliyeoza, hapana nzi, hapana wadudu, hapana harufu mbaya, pana asali na nyuki. How comes? Inakujaje kichwani? Nisaidie mtumishi wa Mungu. Labda wewe una akili hiyo ya kujua nini kilitokea. This what we call miracle. Ndicho kitakachotokea kwenye maisha mtu mmoja jioni.
Amen. Amen.
Yaani mahali ambapo hapana dalili ya mvua, mvua itanyesha.
Amen.
Mahali ambapo hapana dalili yoyote ya abundance, mahali ambapo hapana utoshelevu, utoshelevu utatokea.
Amen.
Mahali ambapo kila kitu kimekwama, kuna njia itatokea.
Amen.
Mahali ambapo aibu ndio imekuwa vazi litavuliwa, kuna heshima.
Amen.
Alafu heshima haitatokea penye heshima, heshima itatokea penye aibu.
Amen.
Kai.
Amen. Amen.
Nasema hivi, mahali ambapo giza limetawala, kuna nuru itatokea kutoka kwenye giza.
Ndio. Amen.
Sizungumzii kuna mtu ataleta mwanga, hapana. Giza lenyewe lita turn to light.
Amen. Amen.
Litageuka kuwa nuru. Sijui itakuwa kuwaje, lakini hiyo ndio ibada ya leo. Najaribu kukuonyesha how God anavyoweza kufanya mambo.
Amen.
Kwenye mzoga pakatokea asali, penye uchafu pakatokea kinachostahili, penye pasipofaa pakatokea chenye heshima.
Amen. Amen.
Hata kama kwenye familia yako hapajawahi kuwa na mtu kama wewe, yule unayemtamani, hapajawahi kuwa na mtu anaenda hata baiskeli, wote maisha yao ni magumu, wote familia yenu inalia, wote wanaomboleza, kila mtu anakufa kwa ajali, kila mtu anakufa kwa pressure, kila mtu anakufa kwa kisukari.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
I don't want to know, lakini nachojua ni kwamba katikati ya pressure wewe hautakufa.
Amen. Amen.
Hautakufa.
Amen.
Amesema Daudi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa hayo mauti, sitaogopa hayo mateso, sitaogopa hicho shida.
Ndio. Amen.
Ninachotazama ni kwamba kama Mungu yuko na mimi, basi niko kwenye sehemu salama.
Amen.
Hayo makofi yako ukipiga kwa imani, makofi yako yana maana kubwa mbele za Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Samsoni akapata asali kwenye mzoga. Kuna kitu umeshaona kwamba hakifai. Biashara yako umeshaiangalia ukaona ngoma hii nzito, hii biashara inaenda kufa. Katikati ya kifo hicho patatokea faida, kutatokea inuko.
Amen. Amen.
Katikati ya anguko patatokea inuko.
Amen.
Katikati ya anguko hilo naloliona mbele yako, kuna watu ambao sasa hivi kuna kesi zinaendelea kwenye maisha yao. Sizungumzii kesi za mahakamani, issues, mambo magumu kwenye maisha ambayo endapo leo ikipita, kesho wanatangazwa ni watu wenye aibu kubwa kwenye jamii. Lakini katikati ya hayo mambo Mungu leo anaenda kufanya.
Amen.
Usinitazame mimi apostle, yamkini mimi na issue zangu. Nataka mtazame Yesu naye muamini mimi.
Amen.
Yesu naye muamini ana nguvu za kufanya mambo mageuzi makubwa.
Amen.
Aluta continue. Say amen.
Amen.
Tunasonga mbele bila kurudi nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kamuulizeni ndugu zake na Lazaro, Martha na Mariam, nini kilitokea? Hawa watu wana ushuhuda kwa habari ya nguvu za Mungu kuliko hata sisi yamkini. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu wao walishawahi kufiwaga na ndugu yao. Unajua kama ndugu yako amekutoka, mmempima kila kitu, hapumui, haishi tena, ameshakufa na mmeshaenda kumzika, yuko kaburini siku 4. Mmeshasahau kama hii ngome ina. Ndio maana hata Yesu alivyowaambia kwamba mtampata rafiki yenu tena Lazaro. Anambia tunajua atafufuka lakini siku ya ufufuko. Akamwambia sijakwambia kwamba Mariamu na Martha kwamba mimi ndio huo ufufuo na uzima. Wao wameshafunga hilo daftari.
Ndio.
Huo ukurasa wameshaufunga, hawaoni kama kuna uwezekano tena. Lazaro si kwamba anaumwa. Yesu akiwa Bethania, Lazaro ndo alikuwa anaumwa.
Ni kweli.
Wakamuita wakamwambia, Rabi, mwanafunzi wako mpendaye anaumwa, njoo msaidie. Yesu akuja akachelea kidogo. Alipokuja Yesu 4 days baadaye, later, ndo akagundua Lazaro si kwamba tu anaumwa, Lazaro ameshalala. Wao wanafunzi wakafikia amelala usingizi, amechoka. Ni swala la kufa. Kwa sababu Biblia inakuambia kwamba alimaanisha habari za kifo chake. Kwa hiyo Lazaro hakuwa tu kaburini. Siku ya kwanza angalau na joto joto lile la kufa leo leo. Ameshakufa ni siku 4 mheshimiwa. Unaelewa Tukizungumza na madaktari walioko hapa akina wile, watatuambia mtu akifa masaa machache baadaye nini kinatokea. Nilishawahi kwendaga mochwari, mimi naelewa kumtoa mtu wetu aliyekufa kule mochwari. I know what I'm talking about, sir. Naelewa wanavyomtwaga ule mtu kule, ukimdondosha kama unadondosha libarafu, amekufa, ameoza, ameshakaa, haiwezekani tena. Sikutishi, I'm just telling you the reality of life.
Amen.
Hallelujah. Ni vitu ambavyo vipendi kuvisikia, lakini kuna siku moja itakutokea.
Amen. Mm.
Hallelujah. Whether you like or not.
Amen.
Hakuna mtu atakwepa huu mlango wa kifo, hakuna. Whether ni askofu, archbishop or what, hutakwepa ili uweze kumuona Baba. Mwili huu hauwezi kwenda mbinguni hata kama umeupenda kiasi gani, hata kama upende kiasi gani, you have a very nice body. Mwili wako uko assembled, lakini bado hauwezi kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako ni wa hapa hapa, hauna uhusiano na vitu vya ulimwengu wa roho.
Amen.
Ndio maana tutapewa miili mipya. So don't focus zaidi sana kwenye miili yako, mwili huu ulionao.
Amen.
Wekeza sana kwenye realm, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye roho yako, nafsi yako.
Amen.
Hivyo ndivyo utakavyourithi uzima milele, not your body, your physical body.
Amen. Amen. Mm.
Kwa hiyo wao walishaona Lazaro amekufa. Hata Yesu alipokuja alikuta watu wanaomboleza. Ni siku ya nne wanaomboleza, Lazaro wetu tunampenda. Rafiki yetu alikuwa mtu wa watu, alikuwa jamaa anasaidia sana jamii. Wanazungumza mema yake. Yesu alipokuja akawaambia Lazaro hajafa, walicheka. Wakamuona amechanganyikiwa. Lakini baadaye akaenda mahali akalia, kwa sababu naye pia alikuwa kwenye mwili, anakale kauzuni mtu wake wa karibu.
Mm.
Wakasema ona na yeye pia alivyompenda. Wakafikiria naye ameshindwa kumtoa. Wakafikiria na Yesu naye pia amefika mwisho kama wao walipofika mwisho kipindi Lazaro anaumwa na wakushindwa, wakashindwa kumfanya aishi. Wakafikiria na Yesu pia amefika mwisho. Huenda na wewe pia kuna watu ambao walivyokuona umekuja kanisani wakaona umekosa njia nyingine, umeenda kupoteza muda kulia bure kule kwa walokole. Nataka nikwambie wewe uliyeingia kwenye ule mlango hapa, I don't know umekuja kujaje, lakini nataka kukwambia najua na utakapotoka hapa.
Amen.
Ulivyoingia hapa haina concern sana kwenye maisha yangu. Mimi kinachonipasa nikusaidie, nijue utaondokaje hapa.
Amen.
Umeondoka, umekuja ukiwa maskini, haikupaswi uondoke ukiwa maskini.
Amen.
Umekuja hapa unalia, upaswi kuondoka ukiwa unalia.
Amen.
Lazima uondoke ukiwa na neno la Mungu ambalo litakupa ushindi maishani mwako.
Amen.
Na usifikirie kwamba lazima nikuwekee mkono leo ndio uweze kwenda kupona. Neno hili la Mungu litafungua maisha yako. Kuna watu nawakumbusha bado Mungu anaweza.
Amen.
Ninavyokuambia habari za Lazaro na kukumbusha bado Yesu anastahili. Bado Mungu ana nguvu za kututoa mahali.
Amen.
Kwa hiyo sio lazima apostle akuwekee mkono ili ufunguliwe.
Amen. Yeah.
Maneno haya ni ufunguo tosha kuliko maombi yoyote naweza nikakuombea mimi. Kuliko mikono yangu nikiweka juu yako. Only the word of God is the power of God to deliver someone's life here. Kwa hiyo ili uweze kufunguliwa saa, you don't need someone to pray over your life. No, you need the word of God for you to be free.
Amen. Amen.
Unahitaji neno la Mungu kwa wewe kuwa huru.
Amen.
Hauhitaji maneno mengi sana duniani. Ndio maana nakupitisha kwenye maandiko moja baada ya mengine. Hawa ni miamba. Yuko mtu aliyekufaga, sijuagi hawakuelezaga. Lazaro alikuja kufaga na akaondoka moja kwa moja baada ya miaka mingapi baada ya Yesu kumfufua? Hatujui, ila tunachokijua ni kwamba Yesu akasema litoeni jiwe pale kaburini. Wakasema wanazuoni, wataalamu, wahenga wa kipindi hicho, wakasema alo, kipindi hiki ambacho amewekwa kaburini tukimtoa sahi atakuwa ananuka. So haitupashi kutoa jiwe. Ambia ni mimi nimewaambia Lazaro hajafa, amelala. Kai, mtu aliyekufa tunamuita amelala.
Amen.
So tatizo lako haliko sehemu nyingine. Your problem begins inside of you. Liko kwenye mind, the way you unaona mambo, namna unavyofikiria, namna unavyowaza mambo, the way unavyochukuliaga maisha. Hallelujah. That's why the battle is in mind.
Amen.
First you have to win inside and you will win outside. Ili uweze kushinda vita ya nje, lazima ushinde kwanza vita ndani yako.
Amen.
Yaani lazima kwanza ukubali kwamba nibadilishe mfumo. Ndio maana kabla tujaingia kwenye the battle is over, lazima tuanze kwa neno la Mungu litubadilishe the way tunavyonaga matatizo.
Amen. Amen.
Kwa sababu ripoti ya madaktari sio ripoti ya Yesu.
Ni kweli.
Ripoti ya wanadamu sio ripoti ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wanadamu wanaweza wakasema mwisho wako, lakini Mungu hana, Mungu akazungumza mwanzo wako.
Amen.
They can announce your end, but God can announce your first.
Amen. Mm.
Kwa sababu yeye ni Alpha alafu ni Omega. Yeye ni Mungu hakuumba lakini aliumba vyote. Uncreated creator. The one who created everything but not created. Kai, unafikiriaje Mungu wa namna hiyo? Aliumba vyote lakini hakuumbwa. Hatujui Mungu asili yake alitokeana wapi, but tunajua ya kwamba Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na hanaga jina jingine more powerful than this.
Amen. Amen.
Alpha and Omega. Hallelujah.
Amen.
Kai. Kwa hiyo ni Mungu ambaye yuko juu ya kila kitu kwenye maisha yetu. Acha kulialia, anza kuliamini neno la Mungu and take it seriously.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nitakufundisha njia za kushinda vita, ziko kama tatu tu. Hizo tatu zitakusaidia utakapotoka kwenye ule mlango. Wengi wamekuja hapa wakiwa na mind za kuomba, navunja kwa mamlaka. Hatujaja kwa ajili ya hiyo leo. Niko very different leo. Nimekuja kukupa neno la Mungu litakalofungua even your entire family.
Amen.
Litakalofungua maisha yako yote.
Amen.
Litakalofungua jamii yako, litakalokusaidia leo, kesho na hata milele.
Amen.
Nikikuombea leo na hujajua kuomba, unajua nafasi yako na urithi wako katika Kristo Yesu, ukitoka hapa ni rahisi sana kuaibishwa na shetani.
Ni kweli.
Kwa sababu umeombewa na hujajua na urithi wako ni upi kwa Mungu. Ni kama vile mtu ambaye hajui haki yake. Hata kama umtetee mahakamani, kama yeye anaona kabisa mimi nastahili hichi kitu, hata uwe ni wakili mkubwa msomi kiasi kama kina Kibatala, kama kina Tundu Lissu, watu wakubwa kwa habari ya sheria Tanzania hii, bado hautaweza kumtetea huyu mtu kwa sababu anachokiamini yeye, anaamini astahili kuwa hai, astahili kuwa huru. So changamoto ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu ni kifungo cha nafsi, kifungo cha ufahamu. Ukishafungwa ufahamu wako, uwezi ukajua yanayokupasa, hujijui wewe ni nani. Ni ngumu sana hata apostle akikuombea hapa. Ndio maana nimewaambia kuna watu wengine hawataacha kulipuka mapepo season zote, summer na mapepo, winter na mapepo, kila majira na mapepo. Tukija kiangazi, mapepo ya kiangazi yanamjia, masika mapepo ya masika yanamjia, kipindi cha njaa na pepo la njaa, kipindi cha utajiri na pepo la njaa. Yaani yeye hakunaga mahali ambapo hanaga shida. Maisha yake yamegeuka, yamekuwa ni maisha ya msiba kila wakati. Na huu msiba tukiuangalia vizuri, sio kwamba tu ni maroho ya familia, mheshimiwa, sawa, yako maroho ya familia na fight back maisha yetu, lakini wakati mwingine ni ufahamu umekamatwa.
Ndio.
Ni mtu ambaye anaamini hawezi kufanikiwa, ni mtu ambaye anaamini hawezi inuka, ni mtu ambaye ameshajiona mbwa kama Mefiboshethi mtoto wa Jonathan ambaye alibakizwa kilema akiwa anakimbia kipindi Sauli babu yake ameuawa, na kipindi Jonathan mtoto wa mfalme Sauli ameuawa, amebaki yeye mwenyewe na yule Siba ambaye na yule mfanyakazi wake ambaye alikuwa anamlea. Amekuwa kilema, anaishi Lodebari, nchi ambayo ya watu waliosaulika, ndiko ambako Mefiboshethi mtoto wa Jonathan alikuwa anakaa. Lodebari ambako watu waliosaulika wanakaa. Huenda kuna watu wakikutazama wanakuona kama mtu ambaye ameshakufa, wanakuona kama mbwa. Daudi alipokumbuka agano lake na Jonathan akasema, yuko wapi mtoto yoyote kwa nyumba ya Sauli ama Jonathan nipate kumkumbuka na kumsaidia? Yule mtu akasema kuna kijana mmoja kilema anaitwa Mefiboshethi mtoto wa Jonathan, yuko Lodebari kule ambako amekaa kwa watu wamemshikilia. Alikuwa ni mtoto kutoka kwenye familia ya kifalme, lakini leo anakaa analelewa kwenye nyumba ya watu, anabebwa, anasaidiwa, anaishi kwa mateso kilema. Daudi akasema niiteni hapa. Ndipo Mefiboshethi akamwambia Daudi mfalme, mfalme Daudi, ni nini nimepata kibali mbele zako, mbwa kama mbwa mfu kama mimi? Fikiria kuna mtu amefika mahali anajiona kama mtu aliyekufa, anajiona kama mbwa aliyekufa, mtu asiyestahili, asiyekuwa na sifa yoyote. Leo huenda unajiona hivyo kwamba hauna nafasi, hauna sehemu kwenye maisha ya wanadamu. Wewe ni msindikizaji, ni mtu ambaye umepoteza focus. Nataka nikwambie, rise today, inuka leo na utangaze kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sijui wewe unajisikiaje ndani yako, lakini ninachokijua ni kwamba huenda upo kama Mefiboshethi, but God is there to deliver your life today.
Amen.
He gonna deliver you through the knowledge of the wisdom, knowledge and understanding through his word.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So maisha yako hayako kwa yale unaoyasikia wewe. Maisha yako yako accordingly to the word of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You need the God's power. Maisha yetu hayako accordingly na watu wanavyotuona sisi.
Ndio.
Maisha yetu yako sawa sawa na vile neno la Mungu linavyotuambia sisi tulivyo.
Amen.
Kwa hiyo wewe hauko vile ambavyo wao wanavyokuona. Wewe uko sawa sawa na neno la Mungu linavyokutazama.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu ni kioo, ukijitazama unajiona, you see even your weakness and your strength.
Ndio maana leo hii nataka niwahabarishe, niwaambie, usimkate mtu kwa sababu ya udhaifu wake. When you reject someone because of his weakness, umereject pia strength yake alionayo. Ukimkataa mtu kwa sababu ya udhaifu alionao, umekataa pia ile neema na nguvu alionayo pia. Kwa sababu hakuna mtu mwenye madhaifu maisha yake yote 100%. Ana udhaifu fulani, lakini kuna sehemu ana nguvu, kuna sehemu ana hekima, kuna sehemu kuna kitu anakijua, kuna kitu anakiweza. So ukimkataa mtu kwa sababu ya udhaifu alionao leo, kesho manake umekataa pia na ule ubora na uzuri alionao. So usimkatae mtu kwa sababu ya udhaifu mmoja. Hata watu wengi waliokuwa madhaifu, Mungu aliwainua kwa ajili ya kuwapumbaza wale ambao wanajiona wana nguvu.
Amen.
So we need to understand the language of the Spirit, language of God.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji. Badilisha mtazamo namna unavyoyaona mambo. Namna unavyoyaona mambo ndivyo yatakavyo kuaffect.
Amen.
Hivi unajua kuna kipindi mimi nilikuwa naogopa kuomba usiku. Nikiomba usiku nasema likija je? Kwa damu ya Yesu navunja roho ya majini. Nasema hivi likija je? Umeona hiyo mind? Manake sina uwezo wa kuomba kwa imani. Ninaomba kwa hofu maana naogopa hayo maombi hayafiki hata juu ya kichwa mbele, yani hayazidi nywele zangu hapa kichwani. Hayaendi juu zaidi ya hapo. Ni maombi madhaifu mno. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna nimejifunga kwenye kifungo cha akili na ufahamu. Toka kwenye hayo maisha ya kuwaza haiwezekani.
Amen. Amen.
Nasema toka kwenye maisha ya kuwaza haiwezekani.
Amen.
Everything is possible. Kila kitu kinawezekana kwa Mungu.
Amen.
Nasema tena, yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
Amen.
Haleluya. Kama Mungu wetu hajawahi kuwa na historia ya kushindwa, ana historia ya ushindi. Na sisi tunajiground leo kwenye hiyo historia, na sisi tunaingia kwenye historia ya Mungu. Maana yake Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale amepita, zama amekuwa nini? Mapya.
Mapya.
Maana yake ukishaingia ndani ya Kristo, hatutazami tena jana yako. Hatutazami. Ndio maana kuna watu wanatudefine kama walivyotuona jana, wameshafeli mno.
Amen.
Yaani yoyote atakaye nidefine kesho the way alivyoniona leo, ameshafeli tayari, kwa sababu naondoka hapa nikiwa someone else. Nikiwa mtu mwingine kabisa.
Amen. Amen.
So usinikariri, maana yake nikiingia uweponi mwa Mungu, nikitoka I am another person, ni mtu mwingine kabisa mwenye historia mpya.
Amen.
Ya kale yangu yamepita, yameshakuwa mapya. Ni wewe tu unawaza kwamba yale yale ya kale bado yanaishi na wewe. Hakuna gereza kubwa kwenye maisha ya mwanadamu kama mwanadamu anayetazama mambo yaliyopita. Pain of the past, maumivu ya kale, maumivu. Kuna watu waliumizwa na mwanaume, wamekuja kusummarize wanaume wote ni wabaya. Huyu mtu hata kaa olewe. Kuna mtu mmoja kana namsikiza jana usiku anazungumza mambo ya mahusiano. Anazungumza kuna watu wameconclude, wamesema wanawake wote ni wabaya, wanaume wote ni wabaya. Kwa nini? Kwa sababu eti aliumizwa na mwanaume mmoja, akamuona wanaona wanaume wote ni mbwa. Mbwa ni wewe, aliyekuumiza ndio mbwa. Sio kaniunganisha mimi.
Amen.
Wewe na yule aliyekuumiza ni mambwa. Sisi sio mbwa, sisi ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Unasemaje umeumizwa na mume wako unakuja kusema na mimi ni mbwa? Una uhakika kama mke wangu ananiona mbwa? Mbwa ni yule aliyekuumiza na wewe ni kimbwa kilichoumizwa. Wote ni manyao, wote ni madogs.
Amen.
Usitufananishe sisi na hao waliokuumiza.
Amen. Amen.
Tuna operate zaidi ya hiyo rehemu ya maumivu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, sio kwa sababu eti wewe wanaume ulitapeliwa, ulituma hela ya nauli akala na akuja, unafikiria watu wote tuko hivyo. Haleluya.
Amen.
Hey, wengine walisema nitumie hela tuandae maandalizi ya kupokea nyumbani kwa habari ya utambulisho. Halo, umetuma hela. Address uliopewa Mkuranga, kumbe mtu anaishi Kibaha. Umefika Mkuranga unatafuta ile nyumba. Unatafuta, unauliza na kwambia ile eneo halina mtu kama huyu. Ndio wale mnaotafutana kwenye mtandao, utapotea vibaya wewe na kuonea huruma mtu wa Mungu. Endelea tu kula samba kwenye ulimwengu wa roho, hakuna rangi utaona, vibao vyote unajichanganya vibaya. Halafu ndo nakuja hapo nasema, unalia, unalia, lia. Yaani kuna watu wakiomba wakatoa machozi, namwambia Baba usisikie machozi yao. Unajua kuna sio kila machozi yanamaanisha maombi mbele za Mungu.
Ni kweli.
Wengine akisema tu katika jina la Yesu machozi yashatoka, anakumbuka mpenzi wake wa zamani. Akisema Yesu, katika jina la Yesu Baba, Nikumbuke vipi? Sauti haitoki tena. Analia, ukimuuliza analia. Unafikiria kwamba huyu mtu ameguswa na runga roho wa Bwana. Hajaguswa na roho wa Bwana, roho ya yaliyopita yanamwandama. Uchungu umejaa ndani. Mimi kuna mtu mmoja nikawa namuombea hapa, akaja hapa, nikamuuliza una shida gani? Ile nimemuuliza una shida gani? Machozi. Nikulia hasikiki tena. Ikabidi nimwambie mwanangu alikuwa amekaa naye chini, ongea naye akitulia umlete hapa. Maana sasa sielewi ni pepo au kitu gani, maana hata roho ya discernment mdole ikapotea. Nauliza what is behind this lady? Hey! Analia machozi. Unalia nini dada? Simama, tulia, uongee na mimi basi nikusikie, nijue na kusovia tatizo lako namna gani. Baba hujui tu. Sasa mimi nitajuaje? Sijui tu. Ni kweli sijui. Baba hujui nayo apitia hapo, sio hujui. Sasa mimi najuaje? Tulipokuja kaa naye chini ananiambia baba na watoto watatu kila mwanaume, na kila nikimtafuta mwanaume yoyote ile anipokelee simu. Kai, unajiuliza sasa mimi ndio ni yaani naona akiniona naona kama miongoni mwa wale wenye watoto naye. Kuna watu wako kwenye taabu, mtu wa Mungu. Lakini haya machozi hata kama mlete Yesu kwenye maisha yako. Maarifa ya neno la Mungu ndio atakaoleta ukombozi wa kweli kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ni vitu ambavyo watu wengi hawapendi kusikia.
Amen.
Ni vitu ambavyo a lot of people they don't want to hear. Hawataki kusikia kwa habari ya kufunguliwa kupitia neno la Mungu. Wanataka ile kwamba receive the power, receive the grace, receive the wisdom of God, receive the favor, pokea kibali, pokea, pokea magari. Mbinguni hakuna kiwanda cha Toyota.
Amen.
Mbinguni hakuna kiwanda cha Nissan. I'm telling you, mbinguni. Mbinguni hamna kiwanda cha Mazda, hakuna mbinguni. Na Mungu anaga fedha mbinguni. Mungu anayo nguvu yanaweza kuigeuza kwa fedha. Ndio maana anatupa nguvu za kupata utajiri.
Amen. Amen.
Hatupagi utajiri, anatupa nguvu.
Amen.
Usifikirie hiyo nguvu ni nguvu ya kufanya. Sio nguvu ya kupuliza maiki. Ni nguvu ya maarifa.
Amen.
Ni nguvu ya hekima.
Amen.
Ni nguvu in terms of wisdom. Is the power in terms of understanding. Hallelujah. Kwa hiyo kama umekuja hapa leo kuonana na apostle ili akuombee, umeshapotea njia.
Amen.
Nimekuja hapa, ninachokisema hapa ndo maombi yenyewe haya.
Amen.
Yaani mpaka mwisho wa mahubiri haya kama hujafunguliwa, hata nikiwekea mkono huwezi funguliwa.
Mm.
Nawaambia ukweli unaouma. Yaani mpaka mwisho wa mahubiri haya kama hakuna kitu kimeshift kwenye moyo wako, kuna button zimebadilika rangi kutoka nyekundu kwa kijani, nataka nikwambie hata nikuwekea mkono nothing will happen. Kwa sababu mimi mwenyewe nakuombea kwa jina la Yesu na kwa neno la Mungu.
Amen.
Sina maombi yaliyo nje na neno la Mungu.
Mm.
Niambie mimi nitakuombea kwa ufahamu wangu, alafu utafanikiwaje? Hallelujah.
Amen.
Hello.
Hello.
Na leo hatashindwa na adui kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata tushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatuna Mungu anayeshinda na kushindwa. Hatuna Mungu ambaye anashinda leo, kesho anashindwa, anashinda kesho na kesho kutwa anashindwa. Si Mungu who wins sometimes is the God who wins always. Sio Mungu anashinda baadhi ya muda na wakati mwingine. Ni Mungu anayeshinda kila wakati.
Kila
Hebu tufungulie Wakorintho wa kwanza 15. Korinto wa kwanza 15 57 iko. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Akisema ndio.
akisema ndio, nani awezaye kupinga?
Can you sing? Pinga, mwambie hakuna.
Hakuna.
Ukisema ndio.
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
Nani my Father.
Hakuna.
You see relief. Kuna relief unaipata ndani yako. Hallelujah.
Amen.
Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Hebu mwambie Mungu, nafsi yangu, nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Mawazo yake si kama yetu, njia zake si kama zetu. Aliahidi anatenda, tumainie Bwana. Kama mvua, kama mvua ishukavyo toka mbinguni
kwenye ardhi,
na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Neno la Mungu halitaondoka bure bila kukubadilisha.
Amen.
Linaenda kubadilisha hatima yako.
Amen.
Linaenda kubadilisha mtazamo wako.
Amen.
Iambie nafsi yangu usichoke.
Nafsi yangu usichoke.
Kwenye nafsi kuna mambo makubwa matatu hayapaswi kuchoka.
Amen.
Number 1, emotion, hisia.
Ndio.
Mind, akili yako isichoke.
Amen.
Na usichoke kwenye eneo la maamuzi.
Amen.
Ukishachoka kwenye eneo la maamuzi, utafanya maamuzi yaliyo nje na maisha yako. Yatavuta vita zaidi.
Ndio.
Hisia zako zikichoka, utaanza kuendeshwa na hisia na sio akili. Akili zako zikichoka, ndio maana mtu anafika anasema hapa nimeshindwa, nimekata tamaa. Usikate tamaa.
Amen.
Nafsi yako na iombee ipate nguvu.
Amen.
Ipate nguvu.
Amen.
Hiyo nafsi yako ipate nguvu.
Amen.
Nguvu ya kuendelea mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie hilo andiko, nasema lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maanake hakuna ushindi nje na Kristo Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende habari za Hesabu 22 mstari wa kwanza. Kitabu cha Hesabu 22 tunaangalia, andika habari za Balaam na Balaki. Habari za Balaam na Balaki.
Amen.
Wangapi wanamfahamu Balaam na Balaki?
Amen.
Yes, Balak na Balaam.
Amen.
Hebu tuangalie habari za hawa majamaa. Anasema hivi, Waisraeli walianza safari tena wakaenda kupiga kambi yao katika tambarare za Moabu mashariki ya mto Yordan kuelekea mji wa Yeriko. Next, nenda haraka kidogo. Mfalme Balaki mwana wa Sipori alijua mambo yote Waisraeli waliowatendea Waamori. Manake huyu mfalme wa Moabu, haleluya, mfalme wa Moabu akawa amechunguza akagundua wana wa Israeli walivyokuwa wanapita kwa Waamori waliwapiga na kuwateka nyara watu wote. Haleluya.
Amen.
Anaendelea mstari wa 3 anasema yeye pamoja na Wamoabu wakashikwa na hofu kubwa juu ya Waisraeli walioogopa hasa kwa sababu ya wingi wao.
Amen.
Namba 4. Basi Wamoabu wakawaambia viongozi wa Midian, umati huu punde si punde utaharibu kila kitu kando kando yetu kama fahali alavyo majani shambani. Kwa hiyo Balaki mwana wa Sipori aliyekuwa mfalme wa Moabu wakati huo, Balaki sasa.
Amen.
Balaki akaona kwa habari ya kwamba tunapigana vita na Waisrael hatutaishinda hii vita. Tukisema tung'ang'ane na hawa jamaa ni ngumu kushinda hii vita. Kuna watu hata ukisema unakoma nao hawawezi. Lazima uengage the realm of the spirit kupigana nao. Uliite jina la Yesu Kristo, utumie neno la Mungu ili uweze kushinda hawa watu. Balaki yeye mwenyewe akagundua hawa jamaa wameshawapiga Waamori. Hawa majamaa kila walikopitaga walishinda vita. Hasa na hii vita tukisema tunapigana nao hatutawaweza. Ngoja tutafute njia mbadala. Tukitumia majeshi yetu watatupiga watatuua. Silaha zetu watatupiga, hekima yetu watatupiga watatuua. Tutumie njia gani baba ili tuweze kushinda? Wanamuuliza Balaki mfalme wa Amori, mfalme wa Moabi. Basi akapeleka ujumbe kwa Balaamu. Wakapeleka ujumbe kwa Balaamu mwana wa Beori huko Pethori karibu na mto Efrati nchini Amawi. Alimwambia Balaamu hivi, kuna taifa ambalo limetoka Misri nalo limeenea kila mahali nchini, tena linatishia kuchukua ardhi yangu. Mstari wa unaofuata 6.
Njoo basi uwalaani watu hawa kwa ajili yangu, maana wana nguvu kuliko mimi, labda nitaweza kuwashinda na kuwafukuza wasiingie katika nchi yangu. Kwa maana najua kuwa wewe ukimbariki mtu hubarikiwa, ukimlaani mtu hulaaniwa. Balaki akachukua hatua za kiroho, akaona mambo ya kimwili hayatatoboa, njia za kimwili atagonga mwamba. Akaona kabisa hii ngome itakuwa nzito endapo akitumia majeshi. Akachukua njia ya kutumia njia ya kiroho, akamtafuta spiritualist anaitwa Balaamu. Huyu jamaa anaitwa Balaamu akaitwa kwa sababu Balaamu kuna uwezo na karama alikuwa nayo, akilaani vinalaaniwa, akibariki vinabarikiwa. Akaitwa huyo mtu maana alikuwa anafahamika kwenye hilo eneo, kwenye nchi hiyo ya Wamoabi. Alipoitwa akaambiwa, alo, njoo unisaidie kuwalaani Israel ili nitakapopigana nao niweze kuwashinda vita. Usione mtu anakuja kushindana wewe kwenye biashara ukafikiria anatumia mtaji peke yake, ukafikiria anatumia bidhaa peke yake. Anatumia pia msaada wa waganga, msaada wa wachawi, wa kulaani ili usimshinde kwenye biashara, wa kulaani ili usiweze kuwapiga kwenye eneo la kazi. Kwa hiyo kuna watu wengi biashara zao zimeanguka, kazi zao zimevurugika. Hiyo nafasi kazini unayosimama, kuna mtu ameenda kwa mganga ili uweze kupoteza hiyo kazi. Kuna mtu ameenda kijijini kwao amechinja mbuzi watatu ili uweze kupoteza hiyo kazi.
Ndio.
Kwa hiyo Israeli wakaja kama kawaida yao, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Balaki, ameshamwita Balaamu aende kuwalaani Israeli ili watakapopigana washindwe. Kwa hiyo sio kila aliyeshinda alitumia nguvu za ngumi. Wengi wametumia ulimwengu wa roho.
Amen.
Powers in the spirit. Vita yoyote ambayo unategemea akili zako utakaoishinde. Vita yote unategemea fedha utakaoshinde hiyo vita, kwa sababu wako wenye fedha walikufa wakaacha fedha zao, wako wenye magari walikufa wakaacha magari yao, wako waliokuwa na madegree PhD professors wakaacha uprofesa wao wamekufa, na waliokuwa hawajasoma ndio wako kwenye nafasi zao leo, ambao waliengage ulimwengu wa roho wakawaangusha katika ulimwengu wa roho kabla hawajawaangusha katika ulimwengu wa mwili. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie vita yako una uhakika iko mwilini peke yake?
Vita yako Una uhakika ipo mwilini kweli?
Hii vita iko rohoni mheshimiwa.
Hii vita ipo rohoni.
Kuwa makini.
Kuwa makini.
Saa yoyote utadondoka kama hautamhusisha Yesu.
Saa yoyote utadondoka kama hautamhusisha Yesu.
Haleluya.
Amen.
Akaendelea mstari wa 7. Akamwambia basi maofisa wa Moabi na wa Midiani wakachukua ada ya mwaguzi. Unasikia hapo?
Amen.
Nani anaitwa mwaguzi? Balaamu.
Balaamu.
Manake Balaamu ni mwaguzi. Wakachukua ujira, the reward of divination. Wachukua ujira wa uganga, manake wakachukua sadaka. Kumbe hao majamaa hawaendi mikono mitupu kwa waganga, kwa waaguzi. Balaamu alikuwa mwaguzi. Wakachukua sadaka kwa ajili ya mwaguzi, aende akawagusia, akawalaani, ili waweze kuangusha Israel.
Ndio.
Lakini kumbe Mungu alishasema, akatamka, akasema hakuna atakayeweza, kwa hakuna uganga juu ya Israel wala hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo.
Amen.
Ndivyo ilivyo hata kwako leo.
Amen.
Hapata kuwa na uganga wala uchawi katika familia yako.
Amen. Amen. Amen.
Natangaza kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, hakuna uchawi, hakuna uganga utakao kushinda.
Amen. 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 Amen.
Sema amina kama unaamini.
Amen.
Karabasaka.
Amen.
Wakabeba sadaka, watachukua mbuzi, ng'ombe, watachukua fedha kwenda kukulaani kwa waganga. Huenda wameshachukua jina lako, wamelipeleka kwenye vikao vya waganga, wamechukua jina la biashara yako, wamechukua mpaka na unyayo, wamechukua mpaka nguo ya ndani, wamechukua mpaka majina ya watoto wako, wameyapeleka kwa waganga ili watoto wako wafeli shule, watoto wako wasiolewe, wasioe, watoto wako wana maisha magumu. Kuna vita uioni lakini ipo. Haimaanishi kwa sababu uioni haipo. Oh, kuna vita ziko kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu majina yao yako kwa waganga sahihi. Unapokaa hapo unafanya masiara, kuna mtu ametoa sadaka, anasema I want them, anamtaka awe amekufa, namtaka majira kama haya wiki ijayo awe ameshakufa, awe amefukuzwa kazi, awe ameachika kwenye ndoa, awe ameachika kwenye uchumba wake. Oh, kuna mtu anakuombea mabaya, lakini leo tunaenda kugeuza hiyo vita.
Amen.
By fire, by force, in the realm of the spirit.
Amen. Amen.
Yoyote aliyekupeleka kwa mganga, yeye na mganga wake wafe, yeye na mchawi wake wafe.
Ndio. Amen. Amen.
Yoyote aliyekaa kitako wakajadili maisha yako, namna ya kukuangamiza, tunavuruga, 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 tunavuruga huo Tunaupangua.
Ndio. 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 Amen. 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 Amen.
Wakatega mitego katika ulimwengu wa roho, wakasema ukipita ukikanyaga utanaswa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watanaswa wao, watanaswa wao.
Amen.
Vita imewageukia.
Amen. Amen.
Nasema vita imewageukia.
Amen.
Walichimba mashimo watadumbukia wenyewe, wakatengeneza makaburi watazikwa wao, wakachonga majeneza watalala wao.
Amen. Amen. Amen.
Watoto wangu watalala kwenye makaburi yao, biashara yangu haitazikwa, nyota yangu haitazikwa, nafsi yangu haitazikwa, roho yangu haitazikwa, uzao wangu hautazikwa.
Amen. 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 Amen.
Natamka kwa mamlaka jina la Yesu, hautazikwa mwaka huu.
Amen. Amen.
Biashara yako haitakufa, watoto wako watakufa.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama wamemwita Balaamu, Balaamu hataweza kukulani.
Ndio. Amen.
Wamemwita mkuu wa waganga, hataweza kukulani.
Ndio. Amen.
I declare decree. I declare decree.
Amen. Amen.
May there be life. May there be light upon your family.
Amen. Amen. Amen.
Ikawe nuru kwako, ikawe furaha kwako.
Amen. Amen.
Wanaosubiria huzuni yako watasubiri sana.
Amen.
Wanaosubiria anguko lako watakaa sana.
Amen.
Wanaosubiria mwisho wako, wao ndo watafika mwisho.
Amen. Amen.
Wanaosubiria ufe, wao watasubiri mno.
Amen. Amen.
Hatakufa mtu hapa.
Amen.
Sema hafi mtu hapa.
Hafi mtu hapa.
Hafi mtu hapa.
Hafi mtu hapa.
Haanguki mtu.
Anguki mtu.
Haibiki mtu.
Haibiki mtu.
Sitafedheheka. Huu ni mwaka wangu wa kuinuka, wa kuangaza, wa kujulikana.
Sitafedheheka. Huu ni mwaka wangu wa kuinuka, wa kuangaza, wa kujulikana.
Biashara yangu inaenda viwango vingine.
Biashara yangu inaenda viwango vingine.
Wapi vigelegele somebody?
Amen.
Ah, sarabakata ya
Amen. Woo.
Wanaita wagusi, wanaita waganga, wanaita wachawi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanamuitia mchawi nani? Nani kawaambia nalogwa na mchawi?
Amen.
Nani kawaambia mchawi ananiweza?
Amen.
Nani kawaambia Yesu ameniacha? Nani kawaambia mimi laana yao itanipata? Leo tuna teknolojia ya kubadili laana kwa baraka.
Amen.
Laana tunazigeuza kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema napindua laana yoyote walioitamka iende kwao.
Napindua laana yoyote walioitamka iende kwao.
Fanya namna hii. Sema natuma chochote kibaya walichokileta kwangu, walichokituma kwangu, na warejeshea.
Natuma chochote kibaya walichokileta kwangu, walichokituma kwangu, na warejeshea. Amen.
Wewe, wewe, wewe.
Amen. Woo. Amen.
Kamata, kamata, kamata huo ugonjwa.
Amen.
Nini unapitia? Ugonjwa, maskini, shida yoyote? Mimi nakamata umaskini namlipua.
Amen.
Wewe unapitia nini? Kuna mtu anacheka. Tuchekeshe hapa. This is very serious business with God.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huu ugonjwa walioutuma, huu maskini walioutuma kwangu, haya mateso, hii aibu walioituma kwangu, kwa watoto wangu, hili anguko walilolituma kwenye maisha yangu, na warejeshea.
Huu ugonjwa walioutuma, huu maskini walioutuma kwangu, haya mateso, hii aibu walioituma kwangu, kwa watoto wangu, hili anguko waliolituma kwenye maisha yangu, na warejeshea.
Kaya rabasaka.
Woo! Amen. Amen.
Tunawarejeshea.
Amen.
We send back to the sender.
Amen.
Hebu kamata tena, wangapi wako tayari? Kamata Kamata tena.
Amen. Amen. Amen.
Sema huo mshale mlioutuma kwangu, mshale wa mateso, mshale wa aibu, mshale wa anguko, na urejesha kwenu kwa jina la Yesu.
Huo mshale mlioutuma kwangu, mshale wa mateso, mshale wa aibu, mshale wa anguko, na urejesha kwenu Kwa jina la Yesu.
Piga makofi, piga makofi,
Amen. Amen.
Harika
Rabasete ananamash. Amen.
Hujanielewa wewe. Hujanielewa wewe. Wakawafunga watoto wako ili wasijulikane katika nchi ya walio hai.
Ndio.
Sema watoto wangu waliopo na wajao, hakuna yoyote atakayeanguka katika mikono ya waovu.
Watoto wangu waliopo na wajao, hakuna yeyote atakayeanguka katika mikono Ya waovu. Amen. Amen.
Mtoto wa nani?
Ndio.
Mahusiano ya nani? Wanataka kuangusha mahusiano yako na huyo ubavu wako upate nani?
Ndio.
Hawa watu mbona wanautana maisha yako? Wakunyang'anya ubavu wako. Huko umetulia, umerelax kaka. Nataka kuja kuoa kahaba pembeni. Sema nakataa.
Nakataa.
Wewe, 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 wewe.
Nakataa. Amen.
Nakataa leo, nakataa.
Amen. Amen.
Sasa wakiua biashara yako utapata wapi hela? Hebu sema biashara ya nani?
Biashara ya nani?
Wangapi wanapenda kufanya biashara hapa?
Amen.
Sasa.
Utafanya biashara na utafanyika.
Amen.
Utafanya biashara itafanyika.
Amen.
Utaruka kama tai.
Amen.
Kama si sasa hivi, baada ya ibada hii.
Amen. Amen.
Utaruka kama tai.
Amen.
Hebu tuendelee mstari wa 8 sana. Unajua wewe unaonaga Mungu. Balaamu akawaambia, laleni huku usiku huu, watalala kwa waganga ila hawatakuweza.
Amen. Amen. Amen.
Kumbe kuna watu wanalala mpaka kwa waganga bwana. Balaamu akawaambia, mmekuja kwa mwaguzi.
Ndio.
Laleni hapa hata usiku huu.
Ndio.
Nami nitawajulisheni atakaoniambia Mwenyezi Mungu. Basi wazee wa hao wa Moabi, kilichonishangaza ni kwamba wanataka Mungu wa Israeli awalaani wa Israeli. Yaani watajiloga, wataenda kuomba msaada wa kukua kwa mtu ambaye ni rafiki yako.
Amen. Amen.
Halo, tunaweza kumuua Diana. Kumbe unayezungumza nini mama Diana?
Amen.
Wanakwambia Diana huu, Diana wichi madam, Diana wa wapi? Mtoto yupi? Jina lake la pili nani? Diana fulani. Okay, hebu kuja hapa. Wanakufunga kifurushi, wanasema hebu tumuite Diana. What is wrong with my Diana? Kai, unapigwa kuliko kawaida. Wataenda kuuliza, walienda kuomba msaada kukua, wataenda kuuliza kwa apostle.
Amen.
Wanakuja kwa apostle, hello, can we kill Yohana? Yohana huu. Yohana huyu. Before hujamuua Yohana utakuwa ushakufa.
Amen. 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 Amen.
Kuna watu hawataki kucheza na wewe.
Amen.
Mimi kuna mtu mmoja nikamwambia nawatengenezea kakiburi cha kujiamini.
Amen.
Yaani ujiamini kupitiliza kwamba you have Jesus in you.
Amen.
Kuna watu wana unyenyekevu wa kipepo. Yaani wao ni vishoia vya hali ya juu. Yaani kimekaa kishoia, kuomba akiombi. Ukikiambia kisifu akisifu, kuabudu akiabudu, kimekaa kama kinakufa baadaye na utakufa na kuambia. Yaani ni mtu tu amekaa, yaani ukamwambia Bwana, yaani hata hakujibu. Yaani kuna watu wamekaaga hovyo kwenye nyumba ya Mungu, unawauliza kwani walipigwa fimbo na waja hapa? Ulishawahi kuomba maombi ya stress? Yaani umevurugwa, alafu unapaswa kuomba. Pale ambapo unapiga kelele hujali nani anakusikia nani hakusikia. Baba, ukiniacha nitakufa. Ushaona kama usiponibariki nitaangamia. Baba, usiniache. Maombi ya stress. Unapitia wakati ambao hutaki kusikia mtu anakuambia nyamaza.
Ni kweli.
Wewe haije kukuta jambo, ibada imeisha, unasikia kuendelea kubaki madhabahuni na unabaki hapo mpaka saa 8 usiku, na unawaza saa 8, unasema ngoja niliendeleze mpaka asubuhi.
Amen.
Ni wewe tu unakuja kanisani kwa msimu. Unamtafuta Mungu kwa msimu. Kuna majiant analala kanisani, anaamka kanisani analala. Yaani wao ni Yesu. Nyumbani kwao kuna madhabahu ya maombi.
Amen.
They pray, they pray, they pray, they pray.
Amen.
Wakakaa pale usiku ule. Kesho yake, mstari wa 9, sasa kesho yake ikafikia. Mungu akamjibu Balaamu akamwambia, ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe Balaamu? Hawa watu waliokufuata ni nani? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabi amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi, basi njoo walania watu hao. Neno mstari unaofuata. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, Wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema
atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Sing with me.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Inua sauti yako. Makofi yako kwa Yeah.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Mwambie akusikie.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Sema na jirani yako. Mgeukie jirani yako. Mgeukie mwambie.
Akisema atanibariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Oh! Huyo jirani yako ni Balaki. Namuona jirani yako akiwa Balaki. Naona jirani yako. Kuna watu wengine wamegeukiana, mabalaki wamekutana. Mwambie hata kama uwe Balaki, leo utapigwa tu.
Ndio, leo utapigwa tu.
Jichanganye uone.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie usijichanganye.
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 Tunapiga vibaya.
Tunapiga vibaya.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Hello.
Njia za kushinda vita. Number 1, prayer.
Amen.
You have to arise to build an altar of prayer. Ujenge madhabahu ya maombi.
Amen.
Prayer, maombi. Hakuna njia mojawapo ya kushinda vita kwa urahisi ni kwa kuingia kwenye maombi. Hallelujah.
Amen.
Vita nyingi zimetukuta katika hatua ambazo hatuna misuli ya kiroho, hatuna misuli ya kiimani, hatuna imani, hatuko vizuri kiroho, mambo yetu yamevurugwa kabisa, mambo mengi yameharibika, we are weak in the spirit kwa sababu tumepungua kwenye eneo la maombi. Breaking prayer is breaking God. Hallelujah.
Amen.
Ukitoka kwenye maombi umetoka pia kwa Mungu. Hallelujah.
Amen.
Nataka leo uinuke kwenye eneo la maombi kwa nguvu, uombe na umwambie Bwana, nainua mikono yangu juu na surrender na kukabidhi vita yangu, ukapigane Bwana kinyume, maana amesema atakuwa ni mtesi wa wale watutesao, atakuwa ni adui wa maadui zetu.
Amen. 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 Amen.
Okay, labda tuende kitabu cha Kutoka 17:8. Haraka kidogo hapo, Kutoka 17:8 mpaka 13, andika. Kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Tuangalie hapo, anasema Waamaleki walikuja na kupigana na Waisraeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, chagua wanaume uende ukapigane na Waamaleki kesho, nitasimama juu ya kilele cha kilima nikiishika mkononi mwangu ile fimbo ya Mungu. Sikiliza hapo.
Amen.
Sasa ilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli wanapigana vita na Waamaleki, maadui wa Israeli.
Ndio.
Sasa Musa akamwambia Yoshua, nenda chagua wanaume muende vitani, alafu mimi kesho nitapanda mlimani. Anaposema nitapanda mlimani, naenda kwenye eneo la maombi.
Amen. Amen.
Manake una biashara unafanya, hautakaa uone ushindi kwenye biashara kama haupandi mlimani kwenye maombi.
Ndio.
Kama uko kwenye ndoa, ndoa haitakaa uwe na furaha kama upandi mlimani kwenye maombi.
Ndio.
Kama una utumishi wako ndani yako, Mungu amekuwekea utumishi wako huo ukubwa ulionao. The character of God lazima iwe ni character ya maombi.
Amen.
Lazima uwe na character zote pamoja na character ya maombi, tabia ya maombi uwe nayo. Musa akamwambia, wewe nenda kasimame na mimi nitasimama, utaenda kupigana but me nitakuwa madhabahuni. Kwa hiyo katika ulimwengu katika dunia hii mwanadamu ana vita kuu mbili.
Ndio.
Lazima aanze vita rohoni then apigane vita kwenye mwili. Vita kwenye mwili ni tunatafuta manifestation, udhihirisho wa yale tuliyokuwa tunaomba katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Haleluya. Ndio maana hupaswi kuomba alafu usifanye chochote.
Amen.
Ndio maana sema imani bila matendo imekufa. Ni kama vile unamwambia mtu mnakupenda and then haonyeshi chochote kile, imekufa. Love without deeds is dead already. So ndivyo ilivyo pia Yoshua akaenda vitani. Twende mstari wa 10 kidogo, tuone hapo. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyosema, akaenda akapigana na Amalek, na Musa na Harun na Huri. Huri na Harun walikuwa ni kama ma protocol, ni kama ma PA, ma personal assistants wa Moses. Wakawa naye, Haruni yuko hapa na Musa yuko hapa, na Huri yuko hapa.
Amen.
Musa akiwa amepiga magoti namna hii kwenye madhabahu kule kwenye mlima, yuko Haruni yuko wapi? Wakapi? Hebu kujeni hapa haraka kidogo. Huri na Haruni wakufika hapa mbio. Tuone, niwape mfano huu muone hapa. Look at data. Tazama madhabahuni uone. Njoo simama upande wangu wa kushoto na mwingine upande wangu wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyuma kidogo, kwa nyuma kidogo.
Amen.
Umeona hapo? Biblia inasema kwamba basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia.
Yoshua yuko vitani kule, haleluya.
Amen.
Lakini Musa yuko madhabahuni hapa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini wote wanapigana vita hii.
Moja.
Mmoja yuko rohoni, mwingine yuko mwilini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inasema ya kwamba Musa na Harun wakapanda juu ya kile kilima, wakapanda hapa. Nenda mstari wa 11. Biblia inasema ikawa Musa alipoinua mikono yake anaomba, Baba, katika jina la Yesu, simama na ndoa yangu, simama na biashara yangu, e Bwana, pigana vita yangu Yesu, nitetee katika vita. Unasikia hapo?
Amen.
Alipokuwa anainua mikono yake Musa, Israeli huko wanakopigana, naomba utulivu, wanakopigana huko walikuwa wanashinda.
Amen.
Lakini anasema kwamba na aliposhusha mikono yake Musa akanyamaza. Kule walikuwa wanapigwa vibaya mno.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo can you go back please? Kwa hiyo mara nyingi anasema aliposhusha mkono wake Amaleki walishinda. Manake mahali ambapo ulianza kupigwa ni mahali ambapo ulinyamaza kwenye maombi.
Ndio.
Mahali ambapo ulipoteza ushindi uliokuwa nao, mahali ambapo ulipoteza nuru, mahali ambapo ulipoteza energy ni siku ulioacha kuanza kuomba. Ulipoacha maisha ya maombi ndio siku ambayo mateso yalianza kuingia nyumbani mwako. Ndio maana when you pray you raise the altar of fire.
Ndio. Amen.
Madhabahu ya moto yanainuka kwa sababu unaomba.
Amen.
Ndio maana kuna watu tusipoomba sisi kesho tukuti hai.
Amen. Ni kweli.
Sisemi kwamba ni wabora sana kwenye eneo la maombi, lakini maombi ndo yanatubeba.
Amen.
Tukiomba ndo mambo yetu yanaenda.
Amen.
Tukikwama kwenye eneo la maombi mambo yetu mengi yatakwama pia. Sasa ikafika mahali Musa akachoka, yamkini kibinadamu kabisa. Alipochoka mstari wa 12 nasemaje? Akasema lakini mikono ya Musa ikalegea. Basi akatoa jiwe akaliweka chini yake akalikalia. Maana yake wakaleta jiwe akalikalia. Ameshachoka na kupiga na magoti.
Amen.
Akalikalia huku anainua mikono yake anaomba.
Ndio.
Siku ya siku Musa akachoka, mikono yake ikawa hivi. Ndo Huri na Haruni wakashika mikono yangu sasa wakainua juu namna hiyo. Maana yake kuinua mikono yangu juu sio kushika mikono yangu, ni kuomba pamoja na mimi.
Amen.
Haleluya. Maana yake wakaingia kwenye vita na mimi, wakapigana na mimi.
Amen. Amen.
Ndio maana kuna vita nyingine huiwezi peke yako dada.
Amen.
Hata kama unajua kuomba kiasi gani kaka yangu, hautaweza hiyo vita peke yako. Mshirikishe kiongozi wako wa kiroho, mshirikishe baba yako wa kiroho, shirikisha ma prayer warriors kanisani kwako, shirikisha watumishi wa Mungu kwenye hiyo madhabahu.
Amen.
Waambie baba, kuna kitu napitia, mama, kuna kitu napitia, nimeomba nimechoka, naomba unishike mkono na mimi tuombe pamoja. Atakwambia njoo kanisani saa fulani saa 10 tuingie kwenye maombi kwa habari hiyo kesi yako. Ndio maana kuna kesi umepigana nayo miaka mingi bado imekushinda, ni kwa sababu kuna watu na wahitaji wa kusupport kwenye ile eneo. Musa pamoja na kwamba alikuwa the man of God, mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa, lakini kuna mahali alifika Musa akachoka, akashindwa kupigana vita ya maombi. Ikabidi Huri na Haruni wamsaidie kwenye vita, wapigane waombe pamoja na yeye.
Amen.
Mnaweza mkaenda. So kwenye maisha yako unahitaji watu. Hauwezi mwenyewe mtu wa Mungu, hata kama Mungu anakutumia kwa viwango gani, bado unahitaji watu wakusaidie. Kuna watu wamefika mahali wana upako, wanaona wengine hawawezi kuwasaidia.
Amen.
Nataka nikwambie, hata kama una upako kiasi cha namna gani, hata kama una nguvu za Mungu namna gani, Mungu anafungua macho yako, unaona sana kiroho na kimwili. Hata kama unasikia sauti ya Mungu kwa level gani, bado unahitaji watu kwenye utumishi wako, unahitaji watu kwenye huduma yako, unahitaji watu kwenye biashara yako, unahitaji watu kwenye kazi yako.
Amen. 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 Amen.
Mahali ambapo hapahitaji watu ni kwenye ndoa peke yake, panahitaji wewe na mke wako mseto mambo, but kwenye maeneo mengine yote ya kiutumishi you need people.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unahitaji. Ndio maana hata kwenye ndoa hutaki kushirikisha watu mambo yako mengi. Umeshakaa na baba yako wa kiroho, wasimamizi wako wa ndoa, it is enough. Ingieni kwenye maombi.
Amen.
Kadiri unatangaza mambo yako ya familia, ndio kadiri unaendelea kuharibu zaidi.
Ndio.
Wamama wengi ndoa zao zimeharibika kwa sababu they speak much about their families. Yaani wako kimbelembele, wanazungumza sana mambo yao. Kitu akija komaa wameshakisema kikiwa bado hakijakomaa. Kikiwa bado kichanga wameshakizungumza. Weka zipu mdomo wako.
Amen.
Zip your mouth.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Weka zip, weka lock, weka pattern maisha yako. Sio kila mtu ana uwezo wa kuaccess maisha yako dada. Vidada vingi tu vina post post kwenye mtandao, ujinga mwingi. Hebu jua nini ambacho una post na nini ambacho hutaki kupost.
Amen.
Umelala kitandani kwako umepata milioni siku hiyo, unaanza unarusha tu hey, kwenye kitanda. Unajirekodi, hey! Halafu na post kwenye mtandao. Ukivamia unasema shetani alinipitia. Wewe na shetani ndugu. Bloodline na shetani. Devil son. Kai.
Unawezaje tu? Yaani kuna mtu akifika mahali kwenye restaurant fulani na kula chakula tu, tayari wako hapa, wako hapa, wako hapa. Ameenda na mama yake tu, amemtoa tu siku hiyo with my mom. Amenunua gauni jipya kwa hajalivaa. New brand. Wenye wivu wajinyonge. Kuna binti yangu mmoja akapiga picha na hela takriban kama 500,000 600,000 hivi. Ukizihesabu kwa wale ambao ni wataalamu wa hela, ukipitisha macho mara ya kwanza ya pili, unajua hii hela ikikibunda hakina zaidi ya 600,000 500,000. Mimi nikacomment kwenye ile status nikamwambia Bwana amekuona, hongera. Hakujibu. Maana ananijuaga mimi nikionaga ujinga, nikijibu kuna ujinga nimeujibu ila simaanishi ujinga. Hakujibu. Nilivyoona hajajibu imepita kabla status haijaisha, nikamwambia mwanangu hongera sana, bado hela iko status. Ile hela bado unayo status. Wiki mbili zilipita, anakuja hapa analia, baba napita kwenye pito kubwa. Pito. Napita kwenye pito, pole mwanangu. Namshukuru Mungu una hela. Bwana atakusaidia. Inahitaji shilingi ngapi? Kama 200,000. Mwambia ile hela inazidi hata 500,000 ile, tumia hapo 200,000. Kuna vitu hutaka usaidike. Baba, ile hela haikuwa ya kwangu. Ilikuwa ni ya bosi, ni siku hiyo sikuweza kuweka kwenye simu. Kwa hiyo na mimi nilipiga tu picha, baba, ile hela haikuwa ya kwangu. Nikamwambia nobody knows. Kila mtu anajua ni ya kwako. Hata mimi najua ni ya kwako. Ni ya kwako. Hasa unapiga picha na hela za watu kwa sababu gani? Nikamuonya, nikamfundisha. Baada hapo nikakaa naye chini nikamuongoza nini cha kufanya.
Amen.
Na sikumpa hata nini? Hata mimi. Maana unaweza kumpa hela akaenda kupiga picha from my spiritual father. Hawachelewi. Wewe hujaonaga kuna mtu umekaa naye pembeni hatafuti picha kwa ajili ya ukumbusho kwenye maisha yake, anatafuta picha za kuposti posti tu, na posti hata andike kitu cha maana. Hivi vichwa hivi ndio vinatakiwa Yesu kabisa. Unajua kuna wakati Yesu anasemaga, anashukaga vyu, alafu anapanda vyu, kabla hajagusa mtu ameshapanda. Yaani anasema nilishuka kwa watu gani hao? Ila ameshuka vyu, alafu hajagusa kwenye hii madhabahu, ameshanyanyuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walioko hapo vichwa vibovu, akili hazina akili. Unamwangalia ni mama amevaa kistaarabu, nafikiri kuna kitu, kumbe mkutana naye kwenye mtandao. Unakutana na kijana amekaa kanisani ametulia, ametulia. Kutana na nao ya posti huko ndo unaweza ukajua hii vita itaisha kwa maombi ama kwa viboko. Kuna vita zingine hata ukiomba mtumishi wa Mungu utapoteza muda sana. Hebu niambie huyo mtu huyo, twende tumuombe Mungu amsaidie kwenye eneo la fedha, anayeposti fedha. Kweli tutapoteza energy ya maombi rohoni. Kuna vitu vingine usipopitia majaribu huwezi ukajifunza.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna watu wengine hatuombi majaribu ya waache, tunaomba Mungu majaribu yazidi kuongezeka ili wajifunze wabadilike. Sasa kuna wale vichwa vingine majaribu yanavyoongezeka ndio wanatoka kwa Yesu. Sasa na hiyo ni kesi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kila kitu peke yako.
Ni kweli.
Musa mwenyewe hakuweza mwenyewe kila kitu.
Amen.
Unahitaji ushirikiane na magiant wa kiroho.
Amen.
Watumishi wa Mungu.
Amen.
Wangapi wako pamoja na mimi hapa?
Amen.
Kwa hiyo we need to pray. Namba 2, nimekwambia njia za kushinda vita ni maombi. Namba 2, tumia maandiko au neno la Mungu vizuri. Tumia maandiko ama litumie neno la Mungu kwenye vita. Ili uweze kushinda lazima ulitamke neno la Mungu. Mfano Yesu alipojaribiwa kule jangwani na shetani, alikuwa anasema imeandikwa, usimsujudu Mungu mwingine ila Mungu peke yake.
Amen.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu.
Ndiyo.
Imeandikwa.
Usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi. Imeandikwa, mimi ni uzao mteule. Imeandikwa, mimi ni kuhani wa kifalme. Imeandikwa, mimi sitalala njaa. Imeandikwa, atanitoa chini kunipeleka juu pamoja na wakuu.
Amen.
Imeandikwa, wale wapandao kwa huzuni watavuna kwa raha.
Amen.
Imeandikwa, mimi ni mbegu ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imeandikwa. Wewe hujaisoma neno la Mungu unasema imeandikwa wapi? Unatoa reference. Kuna tamthilia moja niliangalia jana, yule jamaa alipambana, ndo unazo, imeandikwa yako ndo hiyo. You will never win your battles. Hutaka ushinde vita through movies, tamthilia. Utashinda vita kupitia neno la Mungu.
Amen.
Shetani, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala.
Amen.
Shetani, imeandikwa, hutamgusa mtoto wangu wala uzao wangu.
Mm.
Imeandikwa, damu ya Yesu inanena mema. Na achilia damu ya Yesu kwenye maisha yangu, damu ya Yesu kwenye biashara, kwenye kazi. Imeandikwa, wamwitao Bwana hawataibika. Imeandikwa, oh, kama vile milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Mungu azungukavyo watu wake.
Amen.
Imeandikwa, yeye ni Alfa na Omega.
Amen.
Imeandikwa, yeye ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Imeandikwa, sisi ni nuru na tunaangaza.
Amen.
Imeandikwa, malango yangu yatakuwa wazi. Mbona malango yangu yamefungwa? Imeandikwa, na amuru yawe wazi.
Amen.
Lazima useme imeandikwa kwenye vita.
Amen.
Huna neno la Mungu, huna ushindi.
Ni kweli.
Huna neno la Mungu, huna right ya kuzungumza chochote. You don't have right to speak.
Mm.
Huna neno la Mungu, unazungumza nini mbele za miungu hiyo ambayo ina nguvu nyingi kiasi hicho? Kinachoweza kumbit shetani ni neno la Mungu, sio maneno yako, sio degree yako, sio uzoefu wako, not your experience, madam.
Ni kweli.
Put down your experience.
Amen.
How? Weka chini experience yako.
Amen.
Uzuri wako hauwezi ukamwangusha shetani.
Mm.
Shape yako haimuondoe shetani. Hizo six pack unazozitafuta mheshimiwa, unazo lakini una hata 100 mfukoni. Hey, muulizeni Alex, watu wanaopiga gym huko kwenye gym centers. Wanaoendaga gym au kwenye ma gym centers, atakwambia watu ambao wana misuli mpaka wanafikiri mingine anapitisha maji. Kuna watu akifanya hivi, huo mzizi unaopita hapa kama limuhogo. Angalia maisha yake, ni shoga.
Ni kweli.
Mwanaume una misuli ukikaa hivi ni mpaka mtoto mdogo analia, lakini bado wewe ni shoga.
Mm.
Gym haitakufanya umjue Yesu. Ila ukiwa na Yesu ukafanya gym, you are good person.
Amen. Amen.
Wanaheri wanao walio na Yesu alafu ni wana mazoezi.
Amen.
Ukija mwilini unalo, ukija rohoni
Unalo.
sasa wewe jaa misuli. Dada unafanya sana diet, utakufa na vidonda vya tumbo, acha ujinga wewe. Kaa kwenye maombi. Dada eti anakula karoti tu asubuhi na chai anaenda kazini. Utakufa vibaya wewe. Sometimes ndo maana mimi elimu ya dunia inanichanganya. Neno la Mungu nasema tusiite vya Bwana najisi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu acha aitwe Mungu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Neno la Mungu likawe nguzo kwenye maisha yako.
Amen.
Yohana 1:12 andika. Petro wa kwanza 2:9 na Warumi 8:14 mpaka 17. Twende Warumi 8:14.
Amen.
Neno la Mungu litakufahamisha mambo yafuatayo. Namba 1, utajua haki yako kama mwana wa Mungu. Ndo hayo maandiko niliyokupa.
Amen.
Petro wa kwanza 2:9, Yohana 1:12 na Warumi 8:14 mpaka 16. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni watoto wa Mungu. Umeona hapo?
Amen.
Lakini namba 2, linajenga imani ndani yetu. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa neno la Mungu linajenga imani ndani yetu.
Amen.
Amen. Kuna vitu vingine ni hofu tu inakuendesha na sio imani.
Amen.
Namba 3, linakupa hekima na ufahamu katika maisha yako, hasa kipindi cha changamoto. Linakupa hekima ya namna ya kutoka kwenye shida, namna ya kutatua hiyo shida. Mtu amekutukana, namna ya kumjibu.
namna kuna mtu amekuinukia, namna ya kuendea naye. Haleluya.
Amen.
Lakini namba 4, linakupa uwezo wa kutofautisha ukweli na uongo.
Amen.
Narudia tena kwa msaada wa wengine.
Amen.
Neno la Mungu litakufahamisha mambo yafuatayo. Namba 1, utajua haki yako kama mwana wa Mungu. Utajua haki yako kama mwana wa Mungu. Lakini namba 2, neno la Mungu litakufahamisha, litakujengea imani ndani yako. Warumi 10:17. Mmefika hapo mpaka 2 nimeshaandika. Namba 3, linakupa hekima na maarifa kwenye maisha wakati wa mapito, wakati wa changamoto. Namba 4, neno la Mungu linakupa uwezo wa kutofautisha ukweli na uongo. Akija muongo namjua ni muongo, likija mtu linakuja kama likweli lakini lina uongo, neno la Mungu linakwambia the spirit of discernment inakwambia this person is not a right person. Hallelujah.
Amen.
Hivyo basi imani inatokana na kusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo.
Amen.
Nasikia hapo eh?
Amen.
Lakini tunarudi, niliwaambia namba 1 ni maombi, namba 2 neno la Mungu, namba 3 sadaka na utumishi. Kuna vita utakao uishinde pasipo kupitia kwenye njia ya sadaka. Hana alimtolea Mungu sadaka, Samueli akamtolea Mungu sadaka hata kabla hajapokea kile ambacho Mungu alikuwa anamuomba Mungu, na Mungu akampa neema hiyo. Wangapi wananielewa?
Amen.
So, lakini pia Ibrahimu alimtolea Mungu sadaka ya Isaka na Mungu akamuinua Ibrahimu kuwa baba wa mataifa. So kuna level huwezi ukafika kama hautaachilia sadaka. Lazima uwe ni mtu unajiungamanisha na Mungu kwa kupitia sadaka. Kuna watu toka mwezi umeisha hawajawahi kuachilia sadaka na wanataka wafike kwenye level fulani kwenye maisha yao.
Amen.
Sahau. Sadaka inakuinua kwenye viwango vya kiroho.
Amen.
Sadaka inakuungamanisha na madhabahu.
Amen.
Sadaka inakuungamanisha na madhabahu za mbinguni.
Amen.
Sadaka inakufungulia malango ambayo maombi peke yake hawezi fungua.
Ndio.
Sadaka inafungua malango ambayo wanadamu hawezi fungua. Offering, sacrifice. Hallelujah.
Amen.
Lakini namba nne, tunashinda vita kwa kuelewa kazi ya msalaba. Tunashinda vita kwa kuielewa kazi ya msalaba. Hallelujah.
Amen.
Yes, kila ambacho Yesu alifanya pale msalabani, ukikielewa unajua yote alikwisha pale msalabani. Na ndio anasema yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.